Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko kama dengi na kipindupindu, serikali ya mtaa Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam imeendesha zoezi la usafi katika mifereji ya kupitisha maji ya mvua ili kutoa uchafu uliopo ndani ya mifereji hiyo ambayo imekuwa ndio chanzo cha mazalia ya mbu. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Karim Malapa amesema hatua hiyo imechukuliwa baada ya wakazi wawili katika mtaa huo, mmoja wao kukumbwa na ugonjwa wa dengi na mwingine kupata kipindupindu, jambo ambalo kama hawatafanya usafi wa kutosha, magonjwa hayo yanaweza kuathiri wananchi wengi zaidi.
Mtaa huu tumeamua kufanya kwa sababu tunakimbia maradhi ya kipindupindu na tumeyasikia shavamia na dengua ipo, na haya maji yakisimama yanasababisha kuzalisha mbu na kuzalisha nzi ambao wanaweza kusababisha kipindupindu. Sasa kwa kujihami tumeamua kwanza tuanze mapema kwa sababu tulishapata mgonjwa mmoja hapa wiki iliyopita.
Mlipata mgonjwa wa nini?
Mgonjwa wa dengua na wa kipindupindu. Yaani tulipata ugonjwa mmoja dengua, mmoja wa kipindupindu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza na kufanya usafi katika mifereji hiyo wameelezea changamoto kubwa wanaoipata kuwa ni baadhi ya wananchi kujiunganishia mabomba ya chooni na mifereji hiyo, jambo linalosababisha maji kutoa harufu mbaya.
Hii zoezi la mazingira ni zuri, zoezi safi sana. Lakini sasa kitu ambacho sisi ni wakazi tunalalamika huku, hawa watendaji wenyewe, kwa sababu gani? Kuna watu wametoboa chemba zao, sababu mfereji huu kwa ajili ya maji ya mvua, lakini utashangaa watu wametoboa chemba zao, wanaingia maji ya chooni. Hebu angalia mfereji huku, muone huku mkavu kabisa huku. Bi maana kwa watendaji wake wamekuwa wako serious, lakini sasa kule watendaji watu wametoboa chemba.
Sisi kero zetu kusema kweli, ndio sisi katika miaka ya nyuma tuliozaliwa, mifereji hii tunajengewa kwa ajili ya maji ya mvua, sio chemba za chooni. Lakini imekuwa kero kwa muda huu sasa, ni muda si mwaka wa tatu. Mpaka tunajiuliza hao viongozi wetu wanatujali kweli, wanatuthamini au mbona wametusahau? Na milipuko kama hii ilitokea sasa hivi, maradhi yameshaingia, chemba za chooni unashindwa hata kukaa ukumbini kula chakula. Kwa hiyo ni kero kweli kusema kweli, tunaomba bora tusaidie, serikali tusimamie, hamna kuogopana, hamna kufumbiana macho.